Kwa mchawi yule akajua ya kwamba kwa uwezo nilio nao katika ulimwengu huu wa kiroho, huyu ni Mungu tu amenitokea hapa.
Amina. Amina, amina. Amina, amina.
Aliposikia ile sauti, Sauli, Sauli, akasema, nini Bwana?
Amina, amina.
Alipoitikia akamwambia, kwa nini unaniudhi?
Amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sauli aliuliza, ni nani Bwana?
Amina, amina.
Akamwambia, ni mimi Yesu unayeniudhi. Kwa alipoulizwa ni nani Bwana, akajua ni mabwana wa kawaida, naye akamwambia ni mimi Yesu unayeniudhi. Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina, amina.
Alafu ghafla Yesu akambadilisha pale kutoka katika hali ya uhaini wa kutisha, akamweka sasa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Yale matendo makuu aliyoonyeshwa pale, akaona ni wakati wangu wa kubadilika. Ndio maana wapendwa, nawaambia, mwombe sana Yesu akubadilishe kutoka kwenye hatua moja kwenda katika hatua nyingine.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa Sauli akabadilishwa pale pale.
Amina.
Badala ya Sauli akaitwa Paulo, ambaye ndiye leo anaitwa Mtume Paulo, ambaye ndiye alikuwa ni mpinzani mkubwa sana kwa wachawi, ni mpinzani mkubwa sana kwenye ufalme wote wa giza, na aliweza kuwatikisa kweli kweli.
Amina. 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 Amina.
Na vile vile ndiye pekee aliyekuwa mkali kuliko wainjilisti wawili katika mitume.
Amina. Amina. Amina.
Mwinjilisti aliyefanya injili nyepesi, kwa maana ya kwamba kuna aliyefyeka vichaka, ndipo yeye akapita.
Amina. Amina. Amina.
Alikuwa ni Mtume Petro peke yake, kwa sababu yeye alihubiri injili mahali ambapo tayari Paulo ameshahubiri.
Amina. Amina. Amina.
Na Paulo alikuwa anaenda kufyeka misitu, anaenda kufyeka vichaka, anaangusha nguzo, anaondoa mawe, anang'oa mizizi.
Amina. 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 Amina.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Wakati huo ulipobadilishwa, ndipo Mungu naye akambadilisha, na yeye akaanza kuitenda kazi ya kimungu.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.